Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi, atupae uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio sauti ya mwingine, ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye TALEMUWA BUZA, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nataka kuonyesheni mada nzito zaidi yenye singepaswa hata kutoa mtandaoni, lakini juu ambao unahitaji kila mtu apate msaada, nimejitolea kwa kuonyesha mtandaoni, lakini kuna baadhi ya siri kubwa ambazo sitautamka mtandaoni kwa wale ambao wanatamani kuzungumza na kiumbe ambacho inaitwa jini. Ukitaka kuzungumza na jini Oshun, hii hapa ni mbinu mbadala ambao ukiutumia unaweza ukamuona na mkajadiliana kwa kazi ambayo unahitaji na kakua na kufanyia kazi ile ambayo unahitaji. Usipurufuke, tega masikio sana kwa makini na usikize utaratibu wake wa kupata jini Oshun. Hapa mali nipo katika mto wa maji ambao unatiririka. Nipo kando ya mto wa maji ambao unatiririka na ni asubuhi kucha, jua ndio imechomoza. Ukifika pale kuna konokono ambazo unapata kama hii hapa imeletwa na maji. Konokono kama hii inaitwa nyumba ya majini. Nadhani mmeitazama vizuri. Utatumia huo konokono na utakuja na mayai 7, na ukifika pale utavua nguo yako, utabaki mnyama uchi mnyama. La kwanza utarusha mayai ya kwanza kwenye maji ukiita Oshun, ya pili pia Oshun, ya tatu Oshun, mpaka mara 7. Na utachukua nyumba ambayo tunajua kama nyumba ya majini, konokono ya nyumba ya majini, na utaitumia ukiwa umesimama ndani ya maji ukitamka neno la kumuita Oshun. Cha kwanza utawimba wimbo wa majini. Ukikamilisha utaanza kumuita Oshun na utakuwa umefunika macho. Kwa muda wa dakika 5 utashtuka, upepo mkali na baridi mwilini, utakuwa dalili ya Oshun kufika ndo huo, na utafunua macho na utamkuta kama amesimama yeye pia ndani ya maji, na mtazungumuza. Kama mtakubaliana, utamkabidhi huu konokono na umweleze kutoka leo hii ndio chumba chako, nahitaji kuhifadhi na uwe humu na utakuwa ukinifanyia kazi. Ukimkabidhi atapotea katika ukonokono na utautupa kwa maji na iende na maji. Utakuwa umeshajikabidhi jini Oshun kwa utaratibu wako yote. Mtu yeyote ambaye anahitaji jini, huo ndio utaratibu. Kama utaona ni vigumu, pia unaweza kusema, unaweza piga simu na upewe maelekezo zaidi jinsi ya kupata jini Oshun. Nambari zetu ambazo zipo hapo chini, ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, unaweza pewa maelekezo na upokee jini Oshun na ufanye kazi yako vizuri jinsi ambavyo unahitaji. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Usisahau kulike, kusubscribe, kuchafinya alama ya kengele ambayo itatokelezea. Asanteni sana watazamaji wangu.